Viwango, mfalme maajabu tofauti tofauti, na zaidi yoyote likaweze kumfariji na kumtia nguvu, kwa kuwa wewe ni mfalme. Katika jina la Yesu Kristo mkombozi nimeomba na hata kuamini. Amen. Sana. Kwa hivyo ningependa siku ya leo tukaweze kushirikiana katika neno hili ambalo ni la uzima, ambalo ni neno lake Mwenyezi Mungu, kutoka katika kitabu ambacho ni cha Zaburi 24 mstari ambao ni wa kwanza kuendelea mpaka 7. Ningependa tukaweze kujifundisha kuhusu swali ambalo linaulizwa: ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana, au ni nani atakayekuwa katika patakatifu pake Mwenyezi Mungu? Ni Zaburi ambayo iliandikwa na mtumishi wa Mungu ambaye ni Mfalme Daudi, ambaye pia alikuwa nabii na mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunapoangalia katika neno hili, kuna swali ambalo Daudi anauliza, na kabla ya swali hili kuna jambo ambalo anatuambia. Anatuambia kwamba mwanadamu hana kitu chochote kilicho chake hapa duniani ambacho anaweza kujivunia. Daudi anasema hivyo kwa njia gani? Ndiposa anatuuliza swali, anasema ya kwamba nchi na vyote vinavyoijaza ni mali yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mwanadamu hana kitu chochote anaweza kujivunia duniani. Chochote ambacho mwanadamu ako nacho ni mali yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho mwanadamu anaweza akajivunia. Kwa hivyo Daudi anataka tukaweze kujitambua sisi ni wanadamu, na zaidi yoyote tukaweze kujishusha, tujiweke kiwango cha chini, tukijua ya kwamba hatuna chochote. Kumbe vyote tulivyo navyo ni mali yake Mwenyezi Mungu. Baraka zote tulizo nazo tumepewa naye Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mwanadamu hakuna yoyote anaweza akajivuna, awe tajiri awe masikini, awe mrefu awe mfupi, awe mnene awe mwembamba. Hakuna chochote tunaweza tukajivunia. Vyote tulivyo navyo katika ulimwengu huu na uhai tulio nao ni kwa ajili ya utukufu wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi hatuna chochote, sisi tu udongo tu, kazi ya mikono yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mwanadamu mwenzangu, tusijivune, bali tukaweze kumtumaini Mwenyezi Mungu. Kupitia katika neno hili anatuambia kwamba kama mwanadamu ana kitu cha kujivunia au awezaje kujivunia duniani, maandiko yanatuambia kwamba nchi na vyote vinavyoijaza ni mali yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nchi ambayo tunaishi na vyote tulivyo vinavyoijaza dunia hii, iwe ni bahari, iwe ni nchi kavu, iwe ni miti, iwe ni milima, iwe ni mabonde, chochote ambacho kimejaza katika ulimwengu huu, maandiko yanatuambia kwamba vyote ni mali yake Mwenyezi Mungu. Tena anatuambia dunia na wote wanaokaa ndani yake, ambao ni sisi wanadamu na wanyama, na vyote vinavyoijaza dunia hii, vinavyoishi ndani yake, maandiko yanatuambia vyote ni mali yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba miongoni mwa vitu vilivyo mali ya Mungu ni mimi na wewe pia tu miongoni mwa vitu ambavyo ni mali yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa, tuache kiburi na majivuno, tukaweze kumtukuza Mwenyezi Mungu. Iwapo kuna baraka ametubariki nazo, tusijivune, bali tukaweze kumshukuru Mungu, tukaweze kumuinua, tukijua ya kwamba ametupa kwa muda huu ambao twaishi duniani, hivi vikaweze kutusaidia kwa ajili ya maisha ya kila siku, kwa ajili ya mahitaji yetu, na pia vikaweze kutusaidia ni kwa ajili ya wenzetu ambao wanapitia shida mbalimbali, tukaweze kuwasaidia kupitia katika baraka ambazo tumepewa naye Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo vyote tulivyo navyo ni vya Mungu, na sio lazima anipe mimi au akupe wewe. Mwenyezi Mungu amekusudia ni nani atakayempa kwa muda huu, na mwingine atampa kesho, na mwingine pia atamwangalia, je, anavitumiaje hivi ndivyompa? Akiona unatumia kwa njia ambayo haifai, Anakunyang'anya tena au anavichukua kwa sababu ana haki ya kuvichukua, kwa sababu ni vyake, anampa mtu mwingine tofauti. Ndiposa katika ulimwengu ambao twaishi, utasikia leo huyu ni tajiri, utasikia kesho ni maskini, utasikia huyu ni maskini, kesho utasikia ni tajiri. Hayo yote Mwenyezi Mungu ameyaruhusu, na sio kwa sababu ya ujanja tulio nao, ni sio kwa sababu ya akili tulio nayo au elimu inayoleta utajiri huu. Mwenyezi Mungu amekusudia tu kwa njia hiyo ili mwanadamu ajue ya kwamba yeye siyo kitu, bali ajinyenyekeze mbele zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo maandiko yanatuambia kwamba Mungu ameiweka